Naam, nitawanukulia aqwal za wanawachuoni ambao wametangulia. Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Ulu, yeye anadai kwamba Imamu Dhahabi aniungi mkono, hakuungi mkono katika msimamo wako huu mbovu, wala Al-Auza'i wala Imam Malik, wote hawakuungi mkono. Asema Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala yeye mwenyewe katika kitabu chake asema, waqad taqaddama, sikilizeni kwa makini maneno haya, waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat, na zimetangulia mfano wa ibara hizi adhati. Hapa tuko kwenye kumthibitishia kwamba kuna maulama waliotangulia wanaothibitishia dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat, na zimetangulia mfano wa ibara hizi, yani maelezo haya, an Abi Ja'far ibn Abi Shayba, kutoka kwa Abu Ja'far ibn Abi Shayba, wakaririni hawa wanawachuoni, wa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, na Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, wakadhalik atlaqaha Yahya ibn Ammar, kama hivyo ametamka kwa wazi, kwa maana amelitamka hilo Yahya ibn Ammar, amelitamka hilo fi risalatihi, katika risala yake, wal Hafidh, na al-Hafidh Abu Nasr al-Waili as-Sijzi, yule tulimtaja siku ile, pia ametangulia kusema hayo, kutaja ibara hii fi kitabi al-Ibana, katika kitabu cha al-Ibana, fi kitabi al-Ibanati lahu, katika kitabu cha Ibana ambacho ni chake. Fa innahu qala, hakika yeye al-Imam as-Sijzi amesema, wa a'immatuna kathauri, na maimamu wetu kama al-Imam Thauri, wa Malik, na Imam Malik, wal Hammadi, na Hammad, wa Ibn Uyaynata, na Ibn Uyayna, wa Ibn al-Mubarak, na Ibn al-Mubarak, wal Fudail, na al-Imam al-Fudail, wa Ahmad, na Ahmad, wa Ishaq, na al-Imam Ishaq ibn Rahoya, muttafiquna, ni wenye kuwafikiana, ala anna Allah, juu ya kwamba Allah fawqa al-arshi bidhatihi, yuko juu ya arshi kwa dhati yake, wa anna ilmahu bikulli makanin, na kwamba elimu yake iko kila sehemu. Wakadha atlaqaha Ibn Abd al-Barri, na kama hivyo ameliachia wazi, amelitamka kwa wazi Ibn Abd al-Barri, kama sayati, kama itakavyokuja. Wakadha ibaratu Sheikh al-Islam, na kama hivyo ibara ya Sheikh al-Islam Abi Ismail al-Ansari, ambaye Abu Ismail al-Ansari sio kafikiri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akamchukia kweli kweli huyu al-Ansari huyu. Fa innahu qala, yeye amesema hivi, wa fi akhbarin shatta, na katika habari zilizo tofauti tofauti, anna Allah fi samai sabi'a, kwamba Allah yuko katika mbingu ya saba, ala al-arshi, yuko juu ya arshi, binafsihi, kwa dhati yake. Karirini hiyo, binafsihi, kwa dhati yake. Nani huyu? Abu Ismail al-Ansari. Wakadha qala Abu al-Hasan, na kama hivyo amesema Abu al-Hasan fi tilka al-qasida, katika hiyo qasida, aqaiduhum anna al-ilaha bidhatihi, akida yao hao salaf kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muabudiwa kwa dhati yake, ala arshihi ma ilmihi bilghawaibi, yuko juu ya arshi yake pamoja na ilmu yake ya yale yaliyojificha. Aqaiduhum, akida yao salaf, anna al-ilaha bidhatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake. Sasa hajatuambie ni nani huyo salaf aliyekutangulia, au ni nani mwanawachuoni aliyekutangulia katika wanawachuoni waliotangulia? Tuambia hawa hapa. Asema hivyo huyo kwamba kwa dhati yake, ala arshihi ma ilmihi bilghawaibi, yuko juu ya arshi pamoja na ilmu yake kwa kuyajua mambo ya ghaib. Wa ala hadhihi alqasida, na juu ya kasida hii, maktubun bi khatti al-allama, imeandikwa kwa khatti al-allama Taqiyuddin ibn Salah, ni Taqiyuddin ibn Salah. Hadhihi aqidatu ahli sunnah wa ashabi alhadith, hii ndio aqida ya ahli sunna na ashabu alhadith, wameandika hivyo. Wakadha atlaqa hadhihi al-lafdha, na kama hivyo amelitamka kwa wazi lafdhi hilo Ahmad ibn Thabit At-Tarqi Al-Hafidh Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jaili, kama hivyo amelitamka kwa wazi Ahmad ibn Thabit At-Tarqi na walmufti na al-Mufti Abdul Aziz pia amelitamka hilo, wa taifa, na kundi kubwa limelitamka hilo. Wallahu ta'ala khaliqu kulli shay'in bidhatihi. Anaendelea al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, na Allah hali ya kuwa ametukuka ni mwenye kukiumba kila kitu kwa dhati yake. Mudabbiru al-khalaiq bidhatihi, ni mwenye kuwapangilia waja, yani mambo ya waja kwa dhati yake, bila muinin, pasi na msaidizi yeyote, wala muazirin, wala muazir, yani msaidizi yeyote anakusudia. Wa innama arada ibn Abi Zaid wa ghayruhu, na hakika amekusudia Ibn Abi Zaid na wengine wasiokuwa Ibn Abi Zaid, atafriqata baina kaunihi ta'ala ma'ana, kutofautisha baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, wa baina kaunihi ta'ala fawqa al-arsh, na baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Fahuwa kama qala, ni kama alivyosema, wa ma'ana bi'ilmihi, na yuko pamoja na sisi kwa elimu yake, wa annahu ala al-arshi, na kwamba yeye yuko juu ya arshi, kama a'lamana haithu yaqul, kama alivyotuambia sisi, alivyotujulisha sisi pale aliposema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Waqad talaffadha bilkalimati almadhkurati jama'atun min alulama, na wamelitamka neno hilo ambalo limetajwa, yani bidhatihi, wengi katika ulama, kama qaddamnahu, kama tulivyotanguliza kueleza huko. Tazama katika al-Ulu safha ya 235 ametamka haya al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Tuko pamoja? Al-Imam al-Muqri al-Muhaddith Abu Umar Ahmad ibn Muhammad At-Talmanki, huyu amefariki mwaka 429. Anasema hivi: wa ajma'a al-muslimuna, na wamekubaliana Waislamu wote, min ahli sunnati, katika ahli sunna, ala anna ma'na qawlihi ta'ala, juu ya maana ya kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yupo pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa, wa nahwi dhalik, na mfano wa hizo, min alquran, katika Quran, anna dhalika ilmuhu, kwamba hiyo ni ilmu yake, wa anna Allah fawqa as-samawati bidhatihi, na kwamba Allah yuko juu ya mbingu kwa dhati yake, mustawin ala arshihi kaifa sha, yuko juu ya arshi yake bila anavyotaka. Sawa, bidhatihi, ametaja bidhatihi, fawqa as-samawati bidhatihi, ametaja kwa kusarih al-Imam Abu Umar At-Talmanki, amefariki mwaka 429. Sawa, tuko pamoja. Kisha katika maneno aliyosema anasema qala ahlu sunnati fi qawlihi, wamesema ahlu sunnati kauli yake Allah arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, anna al-istiwaa min Allah ala arshihi al-majid ala al-haqiqati la ala al-majaz, kwamba kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake iliyotukuka ni kwa hakika na si kwa majazi, ni hakika hasa. Katika kitabu al-Usul ila ma'rifati al-usul ameyataja al-Imam huyu maneno haya. Kadhalika al-Imam al-Hafidh Abu al-Qasim Ismail ibn Muhammad at-Taymi at-Talhi al-Asbahani, huyu amefariki mwaka 535, anasema waza'ama haula, na wamedai hawa jamaa kina Ayubu hawa, annahu la yajuzu al-isharatu ila Allah subhanahu birru'usi wal asabi'i ila fawq, kwamba haijuzu kuashiria kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vichwa wala vidole kuelekea juu. Fa inna dhalika yujibu at-tauhida, hilo linawajibisha tauhid. Waqad ajma'a al-muslimun, na hakika wamekubaliana Waislamu, anna Allah huwa al-aliyyu al-a'la, kwamba Allah ndiye al-aliyyu al-a'la, aliyetukuka, aliye wa juu. Yote ni sawa, lakini zote ni kwamba aliye wa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanataqa bidhalika al-Qur'anu fi qawli, na imelitamka hilo Qur'ani katika kauli yake, sabbih isma rabbikal a'la, Lisabbih, jina la Mola wako aliye wa juu. Wazaamu anna dhalika bimaana uluwi alghalaba. Sikilizeni kwa makini maneno haya. Wazaamu, na wakadai hawa kina Ayubu, anna dhalika, kwamba hilo la sabbih isma rabbikal a'la bimaana uluwi alghalaba, ni kwa maana ya ulu ya ghalaba, sawa, kwamba ni maana ya ulu ya kushinda na sio ya dhati. La uluwi dhati, na sio ulu ya dhati. Wa inda almuslimina, na mbele za Waislamu. Sasa Ayubu, wewe jichagulie upande wako, wewe uko wapi? Wa inda almuslimina, na mbele za Waislamu, anna lillahi azza wa jalla uluwa alghalaba, kwamba ana Allah subhanahu wa ta'ala ujuu wa ghalaba wa kushinda, wa uluwa min sairi wujuhi alulu, na ana ulu wal uluwa min sairi wujuhi alulu, na Allah ana ujuu katika baki ya aujuh, yani namna tofauti tofauti za ulu. Lianna aluluwa sifatu madhin, kwa sababu ulu ni sifa ya kusifika Allah subhanahu wa ta'ala, kusifiwa. Fathabata lillahi, ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala uluwu dhati, ikathibiti uluwu dhati. Al-Imam nani huyu? At-Talhi Al-Asbahani alifariki mwaka 535. Ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ana uluwu dhati wa uluwu sifat, na uluwu ya sifa, wa uluwu al-qahri wal ghalaba, na ana uluwu Allah subhanahu wa ta'ala ya kushinda, kutenza nguvu na kushinda. Na ndio maana mwanzo wa maneno nikawaambia, kwa sababu Ayubu anaona kama mimi naongea natumia rai yangu, kwamba yeye anatumia akili yake na mimi natumia kitabu tu hapa. Sasa nani ambaye atamshinda mwenzake? Yani mfano maneno kama hayo. Sasa yeye nikizungumza pale nilipozungumza kwamba ulu ya Allah imegawanyika katika sehemu tatu, na zote ni ulu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana ulu dhati ambayo ndio ugomvi wetu mkubwa, na ulu al-qahri, na kadhalika ulu sifati, zote anazo Allah, ni zake Allah, lakini ulu dhati. Katika kitabu al-Hujja fi bayani al-Mahajja, juzu ya pili ukurasa 114, ameyataja al-Imam huyu al-Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo bana, dhati ipo. Ayubu sio ukasema nitajie dhati imetajwa wapi, ndio hii hapa. Nitahesabu mwanachuoni wangapi? Naam. Kadhalika al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala alipotaja maneno ya al-Imam Hammad ibn Zaid ambayo tuyataja huko nyuma kwamba hujjatuhum fi dhalik min alkitabi was sunna, hoja yao katika hilo ni katika kitabu na sunna. Hujjatuhum ala dhalika an-nusus wal athar, na hoja zao ni juu ya nususi hizi za kitabu na athari. Kisha akasema baada ya hapo al-Imam adh-Dhahabi katika al-Ulu wa maqalatul Jahmiyya, huyo ni Hammad ibn Zaid anasema hivyo, anamnukuu al-Imam adh-Dhahabi, wa maqalatul Jahmiyya, na maneno ya Jahmiyya, anna Allah tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkina, kwamba Allah yuko katika kila sehemu. Allah yuko kila sehemu. Haya ni maneno ya nani? Ya Jahmiyya. Sasa Ayubu nilipomwambia kwanza, niliposoma maneno ya Imamu Dhahabi kwamba mwanzo wa kuchomoza haya mambo haya yalianza na bwana mmoja Ja'd ibn Dirham, akauawa. Yeye ndiye mtu wa kwanza man ankara anna Allah fawqa al-arshi bidhatihi, ndiye mtu wa kwanza aliyepinga kwamba fawqa al-arsh, afwan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Yeye akasema sisi sio Jahmia. Kwani wewe jamaa unashauri kunisikia anasema Allah yuko kila mahala? Wewe una naz'a kutoka kwa Jahmia. Amechota msimamo huo kutoka kwa Jahmia huyu bwana Ayub, kwa sababu kusema Allah yuko kila sehemu na kusema Allah hana makan hakuna tofauti. Sikiliza anavyosema sasa. Ta'ala Allahu an qawlihim, ametukuka Allah kuachana na kauli yao hii. Bal huwa ma'ana aina ma kunna biilmihi, bali yeye Allah yuko pamoja na sisi popote tulipo kwa ilmu yake. Kisha akasema, sikiliza maneno yake, nasibu ya Ayubu iko hapa. Wa maqalu mutaakhiril mutakallimin, na maneno ya waliochelewa katika mutakallimun. Yeye bwana Ayubu si tafsiri ametoa wapi? Anasema almutakallimun ni watu wa tauhid. Huyu bwana huyu tatizo asoma kwa bwana Google, kichukua simu yake mwenyewe, angalia akwali zile walizozinukuu wale waliopinda mfano wake anukuu, na zingine wanamsaidia mashehe wake akina Yusuf Diwani huko ananukuu. Sasa almutakallimuni ahlul kalam, wale ambao walikuja kufanya tahrif katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ta'wil ambayo ni batil, haikubaliki. Kwa hiyo hawa wanasema hivi, anna Allah ta'ala laysa fi sama, Na ndio maana mwanzo nikasema Ayubu msimamo wake anaona kwamba Allah hayuko popote. Naelewa maana ya Allahu mawjudun bila makanin, maana yake Allah hayuko popote. Naelewa? Ndio maana maneno yake, namna ya qubhu kalamihi hadha ar-rajul, ubaya wa maneno ya huyu bwana huyu. Anna Allah ta'ala laysa fi sama, Allah hayuko katika mbingu, wala ala al-arsh, na kwamba Allah hayuko juu ya arshi, wala ala samawati, na kwamba Allah hayuko juu ya mbingu, wala fil ardi, na kwamba Allah hayuko katika ardhi, wala dakhil al-alami, wala Allah sio mwenye kuingia katika ulimwengu, wala kharij al-alam, wala hayuko ndani ya ulimwengu, wala hayuko nje ya ulimwengu, wala huwa bainun an khalqihi, wala Allah hajajitenga na viumbe wake, wala muttasilun bihim, wala hajaungana nao Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na wakasema hivi, jami'u hadhihi al-ashya sifatu al-ajsam, hizi sifa zote ni sifa za kiwiliwili, sifa za viwiliwili ndio wanakuwa wana makani. Naelewa? Na Allah sio kiwiliwili, kwa hiyo hana makani. Kwa hiyo la dakhila wala kharija wala muttasila bihim wala baina, yote hayo sifa, kwa maana huyu sasa hayupo. Wallahu ta'ala, kisha wanasema wallahu ta'ala munazzahun anil jism, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokana na jism, hana jism. Qala lahum ahlu sunnati wal athar, wakawaambia ahlu sunnati wal athar, ambao ndio kina sisi tunamwambia Sayubu, sikiliza msimamo wetu sisi, nahnu la nakhudhu fi dhalika, sisi hatuliingilii hili, wanaqulu ma dhakarnahu, na tunayasema haya tuliyoyataja bwana Ayubu, ittiba'an linnususi, kwa sababu ya kufuata nusus za kitabu na sunna. Wa in za'amtum, ijapo mtadai nyinyi madai yenu yanadai, wala naqulu biqaulikum, wala hatusemi kwa maneno yenu nyinyi bwana Ayubu, fa inna hadhihi suluba nu'utul ma'dumi, kwa sababu hizi sifa za mapungufu mlizozileta nyinyi ambazo anatakaswa nazo Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za kitu kisichokuwepo. Kwa sababu ikiwa Allah hayupo juu ya arshi, wala hayupo juu ya mbingu, wala hayuko katika ardhi, wala hayuko kwetu, wala hayuko popote, basi hiyo ni sifa ya maadum, kitu kisichokuwepo. Naelewa maneno yake, lakini ndio maneno ya al-Imam huyu. Kisha akasema ta'ala Allahu jalla jalaluhu anil adam, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na kutokuwepo. Bal huwa mawjudun, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo, mutamayyizun an khalqihi, amejitenga kuachana na viumbe wake, mausufun bima wasafa bihi nafsahu, anasifika kwa vile alivyojisifia yeye nafsi yake, min annahu fawqa al-arshi bila kaif, kwamba yeye yuko juu ya arsh bila ya namna ambayo sisi tuijua. Tazama katika al-Ulu ukurasa wa 143. Naelewa maneno haya. Kwa hiyo huyu bwana Ayubu amekuja na madai kwamba Allah hayupo. Ndio maana ya maneno ya Ayubu, nyinyi eleweni watu wa Pongwe kwamba Ayubu asema hivi, Allah hayupo kamwe. Huyu Allah mnayemwabudu nyinyi hayupo. Ndio maana ya maneno ya al-Imam rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni mwingine Al-Harith Al-Muhasibi, yeye anasema amma qawluhu, ama kauli yake Allah ala al-arshi istawa, kwamba yuko juu ya arshi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, na yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya waja wake. Sasa akamwambia Ayubu kwamba mimi sijabunibuni tu nikatafsiri tafsiri zangu za kwamba huwa al-qahiru fawqa ibadihi, umejitamkia tu. Fawqa hapa ni nasemaje? Fawqa hapa ni ya makanatu warutba lal makan. Sasa nataka nimwambie hawa wanawachuoni hawa walikuwa wakitafsiri aya walizokuwa wakizitumia ni hizi aamintum man fi samaa na mfano wa hizo, huwa alqahiru fawqa ibadi ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib. Sasa yeye analalamika kwamba mimi niliposoma aya hizi nikaondoka. Sasa usijue asomi kutubu za Ahlus-Sunna, angalieni vitabu vya wanachuoni wanaothibitisha uluullah. Wao kwanza wanazileta ayati. Sio hilo tu, alivyokuwa mjinga huyu bwana, vitabu vyote vya hata vya fiqhi wakitaka kuelezea kitu fulani, mfano jambo la bai' mathalan, sio au jambo la madeni, mfano mlango wa kuuzia madeni, utakuta wanahitaji aya ya deni peke yake.
Alafu anakuja kusherehesha huku chini, sio qala fulan qala fulan qala fulan. Au wanaweza kaelezea aya, mfano Imamu Nawawi, soma Riyadhus Salihin tunayo hapo, akataja aya zinazohusiana na mlango wake, akazieleza zote, akazitaja kama 10 hivi au 5 au 6 au 2, alafu akaanza kutoa maelezo huku chini. Sasa bwana Ayubu analalamikia kwamba alipotaja zile aya akaondoka hivi hivi kavukavu. Ujielewi kweli wewe bwana. Mbona mimi si maelezo nimeyatoa kwenye akwali za ulama walivyozielewa hizi aya, kwani tatizo liko wapi? Kadhalika akasema huyu al-Imam al-Muhasibi, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Akasema kadhalika, idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila, basi wangetafuta kwa yule mwenye arshi njia ya kumfikia. Fahadha wa ghairuha, haya aliyotaja al-Imam na nyinginezo katika aya, kisa sawa ilikuwa fahadhihi wa ghairuha, hizi ayat na nyingine ambazo hakuzitaja al-Imam, mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake Allah, ta'ruju al-malaika, na mfano wa nyingine katika aya, ta'ruju al-malaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika na Jibril alayhi salam kwake. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah linapanda neno zuri. Hadha munqati'un, hizi ni zenye kukatwa moja kwa moja. Yujibu annahu fawqa al-arsh, zinawajibisha kwamba Allah yuko juu ya arsh. Fawqa al-ashiya'i kulliha, yuko juu ya vitu vyote. Munazzahun anid dukhuli fi khalqihi, ni mwenye kutakaswa na kuingia kwa viumbe wake. La yakhfa alayhi minhum khafiya, hakijifichi juu yake yeye kutoka kwao hawa viumbe kitu chochote. Li'annahu abana fi hadhihi al-ayat, kwa sababu Allah amebainisha, ameweka wazi katika aya hizi, anna dhatahu binafsihi fawqa ibadihi, ndio mahallu shahid, anna dhatahu binafsihi, kwamba yeye Allah dhati yake yeye mwenyewe kwa dhati yake yuko juu ya waja wake. Li'annahu qal, kwa sababu amesema aamintum man fi samaa ay yakhsifa bikumul ard, yani fawqa al-arsh, anakusudia kwamba yuko juu ya arshi, wal arshu ala samaa, na arshi iko juu ya mbingu. Kwa hiyo haya ndio maneno yetu tunayotegemea bwana Ayubu. Kwa hiyo usije tena ukaulize dhati imetajwa wapi, dhati imetajwa wapi? Tazama Fahamu al-Quran safha kuanzia 349 mpaka 352 katika kitabu Fahamu al-Quran. Tazama maneno haya ameyataja al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi. Zamtosha hizi bado mpaka aelewe. Al-Imam Ad-Darimi anasema hivi, Imam Ad-Darimi anasema hivi, li'annahu qala fi ayin kathira, kwa sababu Allah amesema katika aya nyingi, ma haqqaqa annahu fawqa arshihi, zile zinathibitisha kwamba yeye yuko juu ya arshi yake, fawqa samawatihi, yuko juu ya mbingu zake, fahuwa kadhalika la shakka fihi, jambo liko hivyo wala hakuna shaka ndani yake. Falamma akhbara annahu ma'a kulli dhi najwa, pale aliposema kwamba yuko pamoja na kila mwenye kunongona, qulna, si tumesema ilmuhu wa basaruhu ma'ahum, elimu yake na kuona kwake ku pamoja nao. Wa huwa binafsihi ala al-arshi, na yeye Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi, bikamalihi kama wasaf, kwa ukamilifu wake Allah kama alivyosifia, alivyojisifia yeye mwenyewe, mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Ametaja maneno haya baada ya kutaja adilla mbalimbali zinaelezea katika kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya Ad-Darimi safha ya 36. Ametaja maneno haya al-Imam Ad-Darimi, pamoja na huko juu ameeleza maneno ambayo yana utata ndani yake kabla ya haya, lakini wanawachuoni wameweka sawa. Naam, lakini ithbatu dhati katika hii. Al-Imam Ibn Abi Shayba mwingine huyo, Al-Imam Ibn Abi Shayba asema fa huwa fawqa as-samawati wa fawqa al-arshi bidhatihi, yeye Allah yuko juu ya mbingu, juu ya arshi kwa dhati yake, kwa dhati yake. Mutakhallisan min khalqihi ba'inan minhum, amejitenga kuachana na viumbe wake. Ba'inan minhum, amejitenga kutokana nao. Allah amejitakasa kujiweka mbali na viumbe wake, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yuko Amejitenga kutokana nao, hajajichanganya nao wa viumbe wake. Ilmuhu fi khalqihi, elimu yake kwa viumbe wake Allah Subhanahu wa ta'ala iko kwa viumbe wake, ina maana kwamba anawajua viumbe wake. La yakhrujuna min ilmihi, hawatoki kwenye elimu yake Allah, kwamba hawajui kwamba fulani kafanya hiki hatomjua, hayuko hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala. Hii katika kitabu al-Arsh wa ma ruwiya fihi, safha ya 291 na 292 cha Imam Ibn Abi Shayba. Tutakaje awapinge hawa bidhatihi, sawa? Kadhalika hawa ndio wanawachuoni ambao tumewanukuu, lakini wako wengi, maelfu ya wanawachuoni wakitaja bidhatihi, na hiyo ni kwa sababu ya hawa wenye inadi hawa, kwa sababu maswahaba wao walielewa moja kwa moja kwamba bidhatihi, na ndio maana hawakuwa na haja ya kugombana ndani yake kwamba hakuna itakuwa sio bidhati. Wao walielewa moja kwa moja. Na yule jaria alipoulizwa, nimekuuliza swali wewe, yule jaria alipoulizwa aina Allah, yeye hakusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zamanun. Usirudie maneno hayo kuyaropoka mbele yetu wala mbele ya watu wapongwe. Hayo maneno ni ya batil, yanakukufurisha bwana Ayubu. Hatujasema kwamba wewe tayari ni kafiri, na wala hatusemi kwamba tutaswali nyuma yako. Labda tutaacha kuswali nyuma yake kwa sababu ya ushirikina, sio sababu yule ni mganga wa kienyeji. Lakini huyu mganga anaenda mbali, basi ngoja tuache, ngoja tumsamehe kwa leo, ila akiendelea tutamtaja, tutatajia kazi yake maalumu anayofaa kufanya. Maka yeye alisema katika maneno yake, alisema bwana Jamada, we fanya udalali wako huko, hii kazi achana nayo. Alafu akajicheka mwenyewe akasema, na yeye atasema nenda na mimi nikaague. He, ukaague kweli, uachane na jambo hili, halikuhusu kamwe hili. Yani huyu ni kama mwanamke, unajua jihadi fi sabilillah imefaradhishwa kwa wanaume, sio? Lakini mwanamke akiingia vitani anapigwa. Sasa bwana Ayubu kalivamia hili jambo ni kama mwanamke, ilikuwa si lake, kwa sababu ashaingia vitani, sisi twampiga nalo mpaka akome na aache kuropoka. Kila akikaa anafikiria, kumbe maka anaona kwamba hakuna mtu wa kumjibu hata mmoja, kwamba sisi tujikusanya tupeana hoja, peaneni hizo hoja, mimi jeshi la mtu mmoja. Wewe bana, jeshi la mtu mmoja atumia smartphone kutafuta bahthi zako, kutafuta kina Yusufu Diwani kwa kusaidie. Sasa umtafuta maridhi kwa maridhi bana chongo amuongoza kipofu. Au wanasemaje? Kipofu anamuongoza mwenye macho, lakini hawa hawana macho wote hawa. Waongozana, wapelekana kwenye shimo la moto, na sisi tuwaunguza hawa. Wewe na mfano wako mje mjibu hizi hoja za hawa wanawachuoni. Kadhalika wanawachuoni wamekufurisha watu wa sampuli hii. Al-Imam Muhammad ibn Yusuf Al-Firyabi rahimahullahu ta'ala, ambaye amekufa mwaka 212, katika mashekhe wa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, asema man qala inna Allah laysa ala arshihi fahuwa kafir, yeyote atakayesema kwamba Allah hayuko juu ya arshi yake, huyo ni kafiri. Kwa hiyo Ayubu, wewe utajichagulia makazi bana, sisi hatukufurishi, lakini wewe sikiza maneno ya hawa katika kitabu Khalqul Af'al al-Ibad, Imam al-Bukhari juzi ya pili kurasa wa 39 ametaja maneno haya. Naam, akwali ziko nyingi, lakini ziko nyingi sana akwali tuzinukuu na muda umesogea, lakini msichoke kwa sababu sisi tuna siku mbili tu. Yeye anaongea siku tano na sisi tunakusanya kusanya yote aliyoyaongea, tunampiga siku mbili, alafu tunampa kazi ya mwezi mwingine. Maana alisema ataendelea Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Sasa tumwambia aendelee Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa pumzike, aendelee hato. Wallahi wa billahi wa tallahi, nakwambieni hawezi kuzijibu hizi hoja yeyote, sio yeye au yeyote, hawezi kujibu hoja hizi. Naam. Lakini Ayubu atakiwa fahamu kwamba hapa ajibizani na Answari Sunna. Ayubu asidhani kwamba anajadiliana na Answari Sunna. Wale watu wa Shebarayani wale ndio unaweza kujadiliana nao ukawashinda shinda wale. Ahlus Sunna huwezi kujadiliana nao kufanya mukawama katika hujaji. Na hilo inatakiwa walifahamu watu wote kwamba watu wa batil hawezi kujadiliana na Ahlus Sunna wakawashinda biidhnillah, sababu wao wana hujja za kitabu na sunna na akwali za salafu salih.
Na wanathibitisha hilo kwa ilmu, na ni watu wanasomeshana. Sasa wewe usije ukaja ukafikiri vile unavyo pengine ukijadiliana, pamoja kwamba sijui kama ushawahi kufanya mjadala na wao, lakini ukijadiliana na watu wa batil huko mfano wako ambao wewe unadhani kwamba ni kama sisi watu wa Ansari, taasisi ya Ansari huko, Manswari Sunna wale Hizbiyun, ukafikiri ni kama sisi, kama nikijali nikisema moja tu nimemaliza, nimesambaratisha. Hiyo akili ifute kwenye akili yako. Na wewe inshallah tutaenda na wewe, labda usite shubha, lakini tukiona umeanza kuropoka sasa watukana tu, maana mara hii umetukana sana, na najua utakapokuja utatukana zaidi ya hapo. Sisi tumekupa haki yako, tumekuita kibwengo kwa sababu umejiita mwenyewe kama nimeingia msitu wa vibwengo. Kwa hiyo wewe ni kibwengo kweli, na unastahili kuitwa kibwengo kweli kwa vituko ulivyokuwa navyo na maneno yako. Lakini sisi hatukutukani wewe kwa kile ambacho tunakizua sisi wenyewe, tunafahamiana. Na mambo mengine hayana nafasi, mambo ya kutokuwa na adabu, kajitetea pale kwamba oh, mimi na adabu, kwani mwalimu wangu nimeongea naye. Uongo mtupu, hajaongea naye wala nini. Ati mwalimu wa Miss darasa ashaongea naye, nataka ampigie simu. Wewe unapopenda sifa Ayubu, wewe ushinde kumpigia simu pale, ungempigia tukasikia. Huwezi kumpigia kamwe, sawa? Hawezi kumpigia, anadanganya bwana Ayubu. Kwa hiyo ndio hayo, ana mengi makorokoro ya kukosa adabu, lakini nyingine acha tuyaache kwa sababu ni mambo ya kishakhsia. Sitazungumza naye kwenye jambo la dini hili ambalo ameingia sehemu mbaya sana, na asipojihurumia nafsi yake atakufuru pamoja na wazee wake alio wanao. Kwa hiyo amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho namalizia ni maswali yangu. Mimi maswali yangu hajayajibu huyu bwana. Nataka nimwambie ile amintum man fi samaa wameitegemea wanachuoni kuanzia salaf qadiman wa hadithan, wameitegemea hiyo hiyo amintum man fi samaa wa huwa alqahiru fawqa ibadi ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, zote hizo. Kadhalika yakhafuna rabbahum min fawqihim. Sijaitoa tafsiri yake hapa, lakini nataka nitoe tafsiri ya Ibn Khuzaimah alivyoitafsiri. Alam tasma'u qawla Allah ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ikihitajika tutaisoma inshallah. Anaitafsiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, malaika Allah yuko juu yao. Namalizia kwa kumwambia jibu maswali yangu Ayubu, acha kurukaruka. Yeye alipoona hawezi kujibu yale maswali 10 yale, akaanza kuzitafsiri zile aya kwanza, katoka huko, ndio maana majalisi zake haziishi. Akaanza kwenye aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaeleza masuala ya nuzuli, akapinga hapo, akaleta akwali hizo nyingine za watu mardha kama yeye, mfano wake wagonjwa kama yeye, akawaleta hapo. Usiwalete tena wakina Al-Fakhruddin Razi, kina Al-Baqillani, akina nani, Mulla Ali Al-Qari, usiwalete hawa na wengineo. Nimeorodhesha hapa wanachuoni aliwatumia katika kustadili. Kadhalika usimlete hapa Imam Nawawi katika masala haya, kwa sababu yeye aliteleza katika hili na sio hoja katika jambo hili, afallahu anhu. Kadhalika Ibn Hajar usimlete kwa sababu ameteleza katika jambo hili. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi usimlete, kadhalika al-Baihaqi usimlete, na wengineo ambao wamekhalif ijma' usiwalete. Tuletee salaf waliokwenda kinyume na msingi huu na wakathibitisha kwa hujja, na hawawezi kuwapata kwa sababu wao walikuwa juu msingi, na aliyeteleza amekosolewa. Yule ambaye ameteleza katika msingi aliwekwa sawa. Kwa hiyo wewe usiletee nukuu hizo, na huwezi kuthibitisha, wallahi wa billahi wa tallahi huwezi kuthibitisha. Na hujja zetu zikabaki pale pale kwamba wewe bwana ni mropokaji, huna hoja wewe zaidi ya matusi na kuleta wanazuoni kama hawa ambao tushataja hali zao na kadhalika. Tunataka tukwambie kwamba tukisema Allah yuko juu ya arshi haina maana kwamba ameitegemea arshi. Sema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamani. Kwa hiyo malaika watambeba Allah. Una akili kweli wewe? Allah ni bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake. Sasa usio kadhani arshi sio kiumbe chake, arshi pia ni kiumbe chake. Wa bainun min arshihi kadhalik, amejitenga na arshi yake. Allah yuko juu, ulu ambaye anaujua yeye kaifi yake yukoje huko. Wala hakuna katika alusunna aliyesema Allah amekaa wala amesimama wala amelala wala ameinama wala amefanya kadha. Ta'ala Allahu an dhalik, Allah ameepukana na hayo yote. Sisi tunasema ulu Allah subhanahu wa ta'ala ma'lumun, Ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kujulikana kwamba Allah yuko juu, hilo ni kufahamika. Wal kaif majhulun, na kaif namna gani alivyo juu ndio haijulikani. Kwa hiyo ikiwa mbingu hii mnayoiona iko juu yetu, lakini iko mbali na viumbe na sisi wanadamu, na hicho ni kiumbe, iweje kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapoelezea kwamba yeye yuko juu, alafu wewe udhanie katika akili yako kwamba yuko juu kwa kukaa, kwamba ameitegemea arshi? Kwa nini ufikirie hivyo? Ndio maana mkaambiwa nyinyi ndio mushabbiha, yani mushabbiha wa sawa sawa ni wale. Kitendo cha kusema hivyo, wewe tayari ushamfananiza Allah na viumbe wake, kwamba Allah mfano wa wewe unavokaa au mfano wa wewe unavokuwa uko juu, ndivyo Allah anavyokuwa yuko juu. Kwa hiyo baada ya kuwa umemfananisha ukapinga ile sifa ukidai kwamba unamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ndio wamfananisha. Tukisema Allah ana mikono kama alivyojithibitisha yeye, wewe ukapinga ukasema akiwa na mikono atakuwa kama yeye tu, basi tayari ushamfananisha Allah na viumbe. Tunafahamiana? Na mfano maneno haya nimemwambia maneno mengi sana, kama ni mtu wa akili, lakini yeye ni sikio lisilosikia dawa. Bwana Ayubu hawezi kusikia, mtamsikia ataongea tena, lakini sisi itafika hatua kama tutaona kwamba hana maslahi ya kujibia, tutamwacha aendelee na upotevu wake. Lakini naamini kwamba watu wanatuelewa alhamdulillah, kwa hujja na barahin tunazozitoa, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ikhlas katika amali hii, na ajalie kuwa ni sababu ya wale ambao walikuwa na fikra chafu kama za Bwana Ayubu wasalimike na fikra hizi. Kadhalika Allah muongoze na yeye. Sisi hatuchoki kumwombea dua muda kuwa hajafa, sababu yeye kasema mimi niko na nyinyi, hata kama nitakatwa miguu nitakuja na kigari hapa, vile vigari vya vilema wale, atakuja nacho atatusema. Alafu akajitetea kwamba alafu kuwasema hawa ni dawa bwana, kwa sababu nilikuwa nauma mafua makali, kichwa kinaniuma, lakini nilipoanza kuwasema mpaka nikashindwa kwenye muridu. Sio kweli, wewe kwenye muridu hawakutaki huko. Tunasema juzi hawakutaki kwa sababu ya kukosa adabu kwako na porojo zako. Ushakuona kwamba wewe ni mpenda sifa. Nitamalizia na kisa cha mtu mmoja aliuliza yeye, hivi amenitaja Khatib al-Baghdadi katika tarikh, katika athiqat au al-kadhabun, amenitaja katika moja ya watu hawa wawili. Yule bwana akamwambia lam yadhkurka aslan, hajakutaja kabisa, sio katika thiqat wala kadhabun, sio katika wale watu madhubuti wa habari wala katika watu waongo wa kusingizia habari za uongo. Akasema hivi, laitahu dhakarani ma'al kadhabin, natamani mimi angekuwa amenitaja pamoja na waongo tu, angalau akanitaja tu. Sasa wa Ayubu yuko hivyo hivyo, atamani atajwe tu na markazi ya Pongwe na yeye asikike, kwa sababu katika madai yake anasema nafurahi sana wananisikiliza. Kwa hiyo yeye anasema hata mkinitaja kwa kunitukana mkanisimanga, lakini angalau mnitaje tu nisikike. Tushakutaja ushasikika, manufaa yake tena ni nini? Hamna kitu. Na watu mfano wake wako wengi mtandaoni, mashekhe wamekuwa ni wengi waropokaji kama yeye kibao. Hadahumullah. Nasallallahu bimannihi wa karamihi yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho hadhara wetu inshallah tutaelezea jambo la an-nuzul, jambo la kushuka kwa Allah, na halitakuwa refu sana kama hili. Ili tutaka tuweke sawa, jamii ielewe kwamba tunaizungumza huyu bwana, masala tunayozungumzia sio masala ya madhehebu kwamba Shafiia. Hapa tuzungumzie mambo ya Shafiia wala Malikia wala Hanafia wala Hanabila. Hapa tunazungumza jambo ambalo mtu akilitakidi anakufuru, tena ukafiri wa wazi kabisa, jambo la kuitakidi kwamba Allah hayuko juu ya arshi. Kwa hiyo watu wasio kakaa mambo ya kimadhehebu bana, hapana, hayako hivyo. Hili jambo la kumkufurisha mtu. Kwa hiyo Ayubu maneno yake anayozungumza anakufuru, inatakiwa tahadhari na maneno hayo na arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na afungue moyo wake kusoma kwa sala. Mimi nilimwambia soma vitabu Tauhid Ibn Khuzaima na vitabu mbalimbali kama Sabuni na wengineo, Al-Ulu, lakini yeye akakimbilia kwa watu waliopinda. Nasallallahu al-afiyah. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.